Watu wa Ulowa, hapa ni lazima tuambiane ukweli, na namshukuru sana mwenyekiti wetu wa halmashauri. Mwenyekiti wetu wa halmashauri nimemsikiliza vizuri wakati anazungumza. Kasema jambo kubwa sana. Kasema kuna wakati kama unaumwa uwaache wanaotibu nao wafanye kazi yao. Ukienda unaumwa ukasema ninaumwa kwa sababu hii, utawafanya wale wanaotibu wanyamaze. Na wakinyamaza maana yake ugonjwa hautaisha. Na mimi na Cherehani pamoja na DC hatuko hapa kufanya siasa kwenye maisha ya watu. Ndio maana tumekuja hapa kwa nia moja kwamba tuje tumalize tatizo. Nataka niwaambieni rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais ambaye kiu yake ni kuondoa kero kwa Watanzania na kuwafanya Watanzania wafurahie kuwa Watanzania, amenituma mimi waziri ninayemsaidia kwenye sekta ya madini tutafute suluhu ya jambo hili. Rais anachotaka hofu mlionayo ihame, itoke. Rais anachotaka kama mna kiu ya maendeleo, maendeleo hayo yawafikie. Mama anachotaka, anataka kuwaona wakina mama, wakina baba, vijana, wanawake na wanaume wa Ulowa, hao wanakaa kwenye ardhi yao bila mashaka ya aina yoyote. Na hiyo ili tulifikie, ni lazima tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli kwamba jambo la matetemeko kwanza tumelifanyia kazi kwa haraka. Aliyeniambia mimi kabla ya mtu mwingine yeyote ni Cherehani. Na sio kwamba alinipigia simu, alikuja nyumbani kwangu jioni, ozwaraka mputela nantala aleniwele boloba yayo kaka. Nikamwambia kuna nini kakangu? Akaniambia kuna matetemeko, watu wanalala nje. Akaniambia siwezi kuwa na raha ya kulala ndani wakati wanaonichagua wao wanasema wamelala nje. Siku ile ile nikamwambia mtendaji wa GST, taasisi yetu inayoratibu matetemeko, nikamwambia kesho asubuhi watu waende Ulowa. Huyu baba Kalimanze mnayemuona alikuwa safari, hakuwa Dodoma. Akatoka huko alikokuwa. Huyu mtendaji alikuwa anaumwa. Wakatoka usiku ule ule, kesho yake watu wakasafiri wakaja hapa. Sasa kila jambo unapotaka kutafuta ukweli ni lazima uende kwa utaratibu na kisayansi. Sasa ukiwasikiliza waliosema hapa, wamesha hukumu. Buzwagi inatetemesha huku. Kutoka hapa kwenda Buzwagi ni kilomita 81. Kutoka hapa kwenda Bulyanhulu ni kilomita 155. Lazima tuambiane ukweli. Sisi tuna vituo vinavyoratibu matetemeko nchi nzima. Likitokea tetemeko mahali popote, na ameeleza vizuri, hata kama ni Burundi, sisi tutaliona kwa sababu serikali imetoa vifaa vya kisasa. Na ndio maana hata leo tukienda kwenye chombo chetu tutajua wapi kulitokea tetemeko mahali popote kwenye nchi yetu. Sasa tetemeko hili bahati mbaya inaonekana halikusomwa kwenye vyombo vyetu. Sasa hatuwezi kusema sababu ni nini. Ndio maana naelekeza hivi, kazi hii ni lazima tuifanye wote kwa pamoja. Kwanza mtendaji wa GST, tutaleta watu watakaa hapa wiki mbili. Wiki mbili tunafuatilia chanzo ni nini, kwa sababu tetemeko linatokea mara kwa mara. Kama halitatokea wiki mbili tutaangalia namna, lakini tutaleta kifaa kwa kizungu kinaitwa earthquake center, sensor. Sensa inayopima matetemeko. Tutatafuta mahali tutaiweka, ambayo likitikisika tu mwa tunajua. Hata akitokea mtu akalipua chochote hapa jirani tutajua. Lakini tuache majibu ambayo tayari tunayo. Kigosi wanachimba. Mimi waziri wa madini nawaambieni, hakuna uchimbaji Kigosi. Kule ni hifadhi ya TANAPA, panalindwa. Hata mashimo yaliyokuwa hapa yote yalifukiwa na TFS.
Yule anayezungumza Buzwagi, Buzwagi mgodi ulishafungwa, hakuna uchimbaji unaoendelea. Anayezungumza Bulyanhulu, Bulyanhulu mbali kilomita 155 kutoka hapa. Sayansi yote ukijumlisha inatunyima majibu, lakini ni lazima tujue sababu ni nini. Sasa kuna wengine wanasema kuna watu wachimba madini hawa ndio wametupasulia nyumba. Niambieni hapa Ulowa watu wanachimba madini? Kwamba ilipita ndege juu miaka ya nyuma, toka ndege hiyo ilivyopita na matetemeko yakaanza. Ngoja niwaambie, sisi tunazo rekodi hapa, wale wa zamani wanaojua, mwaka 1983 liliwahi kupita tetemeko hapa, mwaka 1992 liliwahi kupita tetemeko hapa, yanapita na amewaeleza vizuri. Mambo mengine ni ya Mungu, msilaumu serikali. Hili tetemeko haliwezi kuwa sababu ya binadamu yoyote. Kama kuna tetemeko linalosababishwa na shughuli za kibinadamu, shughuli hizo kwanza tungezijua ziko wapi. Hapa hakuna uchimbaji, wala maeneo ya jirani hakuna uchimbaji, hakuna ujenzi mkubwa, wala hamna ulipuzi wa miamba mikubwa. Hili tetemeko lipo, hatujaliona kwenye vyombo, tunahitaji kufanyia kazi, na ndio maana tunasema tutaleta wataalamu watakaa hapa, na wataalamu hao utakaowaleta, mwenyekiti wa kijiji na kitongoji namba 8, muwe na wawakilishi humo ndani, tukae na wataalamu wetu, kwa sababu inaweza ikafika mahali watu wakasema kwamba tumedanganywa, tunataka tuwe na wataalamu wote, pamoja na kwamba hamjui kusoma ile mashine, lakini watakuwa wanawaambia. Lakini la muhimu tujue, jamani, mambo haya yanatokea, tujifunze kuishi naye kama ambavyo tulijifunza kuishi na corona. Si tupo leo, tulijifunza kuishi nayo, Mungu ametunusuru, imetoka, maisha yanaendelea, bado ipo ndio, lakini maisha yanaendelea. Na tetemeko hili inawezekana likatokea leo. Mkuu wa wilaya alipata bahati njema, wakati yuko hapa hapa likatetemeka, na mimi sijui. Mwingine anasema kwamba leo limeacha kutetemeka baada ya waziri kuja. Twende polepole, tutapata majibu halisi. La mwisho, mambo yote mliyozungumza Mheshimiwa Cherehani ameyachukua na mimi nayachukua. Nataka niwahakikishieni rais wetu mtu mwema, mtu rahimu. Mama yetu anachotaka ni kuona kwamba kero za wananchi hazipo na wananchi wanafurahia maisha ya kwa Watanzania.